Mheshimiwa Spika, aidha nitoe wito kwa taasisi zote zilizo na wajibu wa kusimamia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea kama vile Jeshi la Polisi, BASATA, TCRA kutosita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika anavunja sheria hii inayogusa maeneo haya ya kukiuka mila, desturi na utamaduni wetu na kukiuka misingi ya taratibu zetu tulizojiwekea. Mheshimiwa Spika, sambamba na hoja na hisia za wabunge kuhusu matendo haya, watoto wetu pia wamekuwa ni miongoni mwa wahanga wakuu. Kutokana na hali hiyo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa watoto wanalindwa dhidi ya vitendo vya ukatili. Mathalani, kutokana na matukio ya unyanyasaji wa watoto yaliyoripotiwa hivi karibuni, serikali imechukua hatua madhubuti zikiwemo kutoa waraka kwa wamiliki wote wa shule nchini unaoelekeza kuwa kuanzia tarehe 1 Machi 2023 kuanza utaratibu wa uwepo wa wahudumu wa jinsia ya kike na wa jinsia ya kiume kwenye magari yanayobeba wanafunzi kuelekea na kutoka majumbani mwao. Mbili, kusimamia ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mabasi ya shule ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa agizo hilo na uwepo wa wahudumu wa jinsia ya kike na wa kiume kwenye magari hayo unazingatiwa. Na tatu, kudhibiti nyimbo za video zisizo na maadili kuchezwa au kuonyeshwa kwenye magari ya wanafunzi yanapofanya safari zake. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hizo, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya ushirikishwaji jamii ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa pindi jamii inapobaini uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na ukiukwaji wa mila, desturi na tamaduni zetu na kuchukua hatua mbalimbali za kisheria kwa wale wanaobainika kuvunja sheria hizo za nchi. Mheshimiwa Spika, mtakubaliana nami kuwa swala la malezi ya watoto na utunzaji wa mila, desturi na utamaduni zetu ni jukumu la kila mmoja. Hivyo sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi salama chenye kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.